Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Tunazo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yu hali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa. Leo tunakwenda tena kuangazia kipindi chetu habari zenu tunazo, Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Kipindi hichi ni kipindi ambacho ni adhimu sana na watu kiukweli kabisa huwazindua sana watu kubaini mengi ambayo yanatokana na kipindi hichi. Kumbuka kwamba tunakwenda kuangazia kipindi ambacho kinaeleza dini mpya ya Saudia ambayo iliyotengenezwa, na dini hii imeambatana na vitu vingi sana mpaka kupatikana Uwahabi. Miongoni mwavyo tutakwenda kutazama kuwepo kwa chama cha siasa ambacho kiliandaliwa na baadaye kikavishwa taswira ya dini, kanana ambavyo pia tunaweza kuona katika hali ya kawaida tu baadhi ya watu wanatumia ile siasa yao kupitia miamvuli ya dini kuleta madhara kwa watu wengine, lakini pia kuhamasisha watu kuweza kujeruhi watu wengine, kuumiza watu wengine, na lengo tu ni kufanya chama chake hicho ambacho kinanasibishwa na dini yake kuwa ndiyo sehemu ya watu waweze kukipokea. Kwa hivyo kipindi hichi tunakwenda kutazama kwamba ni kwa namna gani Uwahabi ulivyo sambamba ama ulivyo karibu sana na chama cha siasa. Kumbe siasa na dini hili la Uwahabi aka Usalafi Uchwara ni kitu kimoja ambavyo haviachani baina ya siasa pamoja na dini hili jipya. Takwenda kuungana Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwenda kutazama ni kwa namna gani Uwahabi aka Usalafi Uchwara umeambatana na siasa ili kupatikanwa kwa huo Usalafi Uchwara aka Uwahabi. Muda huu ni salamu na kisha takwenda kujua mengi kabisa. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, lakini kadhalika tukiwa katika studio bora, vipindi bora, picha safi kabisa na sauti inapazwa na kusikika, na sasa watu wanaachana na usalafi uchwara aka uwahabi, na sasa wanarejea katika mistari ya dini sahihi ya Kiislamu insha Allah.
Naam. Inshallah, kama ambavyo umemsikia Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali anajaribu kuendelea kuonesha kwamba watu sasa wanaachana na genge hili la Usalafi Uchwara aka Uwahabi na sasa kurejea katika mstari ulio sahihi wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili majambo yaweze katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kumbuka kipindi chetu sasa ni habari zenu tunazo, Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Na tutakwenda kutazama kuangazia, je, Uwahabi umeanzaje hasa, umetengenezwaje, katika misingi gani, ili unapomwona mtu kazi yake ni kubisha tu upate kubaini kwamba chanzo na sababu ya yeye kubisha yale yanayozungumzwa na watu wengine, chanzo chake kinaanzia hapa. Ndiyo lengo makubwa, ili upate kubaini, na ukijua tu basi haraka chukua hatua ya maksudi ili kuweza kujinasua dhidi ya genge hili hatari kabisa, genge hili la Kiwahabi aka Usalafi Uchwara. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunatazama katika kipindi chetu cha habari zenu tunazo, Uwahabi ni tawi la Ukatoliki.
Yalla yalla, tunazo ni tawi la Ukatoliki. Sahih
Tutakwenda kuangalia kwamba tunaona ni dini mpya iliyotambulishwa Saudia.
sahih sahih
Sasa katika dini jipya hili na ambavyo lilivyotambulishwa, lakini tunaona kwamba dini ambayo yani yenyewe inaongoza kwa kubisha.
sahih.
Kila kinacholetwa hawawajui wao wanajua, lakini pia hili silo wao wanataka wao ndilo.
Wale ndo wanajua.
Hii misingi yake imeanzia wapi, kwa taratibu gani, ili sasa sisi ambao tunafuatilia tupate kujua misingi ya Uwahabi aka Usalafi Uchwara ni dini iliyojengwa katika misingi ya namna gani?
Sah. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, Hapa nataka niadilishe jamii kwa ufasaha kabisa na nieleze katika, yani kwa pointi maalum ili watu watafakari kwa kina dhidi ya genge hili ambalo linalojiita masalafi.
Yallah.
Na kujiita salafi ni kulaghai watu ili wajipe majina fulani yenye mtazamo wa uzuri, ili katika ule mtazamo wa uzuri wapate njia nzuri ya kulaghai na kudanganya watu. Yoyote utakayemwona anayekwambia yeye ni salafi, fahamu kabisa huyo ni wahabi wa kawaida. Hakuna salafi yoyote aliye hai mpaka sasa, hayupo na hata tokea katika maisha haya. Yoyote anayekwambia mimi ni salafu, basi fahamu kabisa huyo ni mwongo, wala hakuna salafi yoyote aliye hai mpaka sasa. Masalafi walikuwepo katika zile karne tatu alizozitaja kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Leo ni karne ya 14. Unakuwaje wewe salafi?
Haumo.
Haumo kabisa. Hata ukijisema kwamba mimi ndio, wewe sio, wewe ni wahabi wa kawaida kabisa. Kwa hiyo tu nikwambie ndugu yangu unayetufuatilia, ukimsikia mtu anakuambia yeye ni salafi, mwambie wazi, acha uongo, wewe ni wahabi wa kawaida.
Wewe ni
Yaani pale pale, wala usimsubirie baadaye, mwambie wewe ni mwongo, wewe ni wahabi wa kawaida katika hali za namna hiyo.
Wahabi.
Lakini hapa sasa kuna yani historia ya hawa mawahabi hawa ambao kwa sasa wao wanajiita masalafi uchwara hawa, ambapo kwenye usalafi hawamo, lakini kadhalika wao ni mawahabi wa kawaida.
Mchwara. Wahabi.
Wana vijielementi vingi vilivyoungana kwa pamoja na ndivyo vikatengeneza huo uwahabi ambao kwa sasa wamejipachika jina la usalafi, na uko tunakoelekea patabadilishwa jina baada ya watu pia kuwashtukia huu usalafi na mambo yao, patabadilishwa majina.
Kutengeneza.
Ndio maana leo utakuta katika huo usalafi pia kuna masalafi wengi wa hovyo hovyo.
Na
Kwa mfano kuna masalafi wanaojiita masalafiyatul jadida, masalafi wapya, yani majadida hao, lakini wote wanajiita nani? Masalafi.
Salafi.
Katika hao kukaa kuna masalafi wanaitwa alhajawira, ni masalafi uchwara hao, ambapo hawatambuliki wakati wa Mtume hawakuwepo, na wala Mtume hakusema kwamba kuweni masalafi, hajawahi kusema Mtume maneno ya namna hiyo, na haijatokea. Ni wahuni walikuja wakajiita majina ya namna hiyo. Lakini kadhalika kuna masalafi wanaojiita madakhila. Madakhila hawa ndo wanatoka kule kwa Rabiul Madkhali ambaye kafa juzi juzi, ambaye ni bingwa la fitna, hili limetengeneza fitna nyingi sana katika ulimwengu huu. Lakini kadhalika kuna salafi al-Haddadiya, masalafi uchwa, na wote hawa tunaowataja majina yao hawaelewani wao kwa wao, hawaelewani kama jinsi ambavyo ilivyo. Kuna genge la masalafi wa Pongwe halielewani na genge la masalafi wa Zanzibar, wanapulizana vibaya mno, pulizana kweli kweli.
Zanzibar.
Pia hawaelewani na genge la masalafi uchwara wa Kariakoo, yaani wanapulizana kisawasawa, wanatoleana siri zao mpaka utashangaa.
Kweli kweli. Hatari sana.
Wewe ingia tu katika akaunti zao utayaona haya ambayo sisi tunayasema.
Akaunti zao
Na kila genge linatuhumu genge lingine kwamba limepotea, halipo katika misingi iliyo sawa sawa. Hapo ndo utajua siasa ni hatari. Kwani hata hapa kilikuwa tuna chama kimoja. Chama kimoja kilikuwa CCM, baadaye ikaja fursa ya vyama vingi.
vingi.
Kila chama kinakanyaga chama kingine kwamba hicho hakina maana, hakina mpango wote. Si ndio ina taratibu za chama. Kwa hiyo huu usalafi ni vyama tu vya kawaida katika hali za namna hii.
Yaani hapa ni kwamba tuseme walitransform mfumo wao, maanake waliutawanya tu kwamba tunacho chama kimoja, sasa nataka tutengeneze vyama vingi.
Ya Allah. Sahih. Sahih. Naam.
Ndani ya vyama vingi hivi kila chama kitoke na kiongozi wake, ambapo sasa ndani ya kiongozi wake maana chama hichi kinatengeneza Silsila, kitatengeneza katiba yake.
Wake sahihi kabisa. Sahihi kabisa,
Kwa hiyo genge kitatembea na katiba ya chama chake kinavyoeleza.
sahihi.
Kwa hivyo sasa baada hapo chama changu mimi kitabidi kianze kumkanyaga chama kingine.
Kingine ndivyo alivyo.
Ndio leo Jadida atamkanyaga Hizbi, Hizbi atamkanyaga Jadida, Jadida naye atamkanyaga.
Aiwa, hizbi la atamkanyaga basi ili mradi atamkanyaga Hajawira, Hajawira naye atamkanyaga Haddadia, Haddadia naye atamkanyaga Madakhila. Basi ili mradi kili vurugu Karamia na mfano hao Salafiatul Jihadi, basi ili mradi ni matatizo matupu katika umma na jamii. Yani Mwenyezi Mungu kutuletea hili genge, yani haya magenge haya masalafi uchwara ni fitina mbaya sana iliyoanzia pale Najidi. Sasa leo mimi nitakwenda kupita katika nani masomo, yani katika darsa chache kabisa na hii itahitaji kwa wale watu wenye akili sawa sawa. Na ninarudia kuyasema haya maneno ya kwamba sisi hapa tulipo wala hatupati tabu na wale watukanaji. Yani mnaotukana tukana katika comment, mnaokejeli kejeli, hakuna elimu pale, hakuna anachojua, wala hayo sisi hayatushughulishi, kwa sababu ndio semina mliopewa na ndivyo mlivyofundishwa hivyo. Mmewahi kumwambia mpaka Ahmad ibn Hanbali hajui kitu. Sasa masahaba wa Bwana Mtume hawakujua kitu mbele yenu nyinyi.
Hawajui.
Sasa sisi tunashangaa nyinyi kusema sisi hatujui. Hatushangai hicho kitu, kwa sababu hiyo ni mambo yenu na ndio utaratibu wenu, hatushangai.
Kama kawaida. Yaani ndo nawaambia kila siku update ne maneno mapya.
Sahihi kabisa. Alafu kitu kingi cha ajabu sasa, yenyewe haya masalafi uchwara ndio maongo namba moja duniani. Alafu ni mabingwa ya kuambia watu wale waongo sana, wakati yenyewe ndio maongo namba moja duniani.
Namba 1.
Sasa yani basi ilimradi ili ni genge la fitina katika dunia. Sasa sikiliza maneno haya, huyu ni mwamba, na wakiona hii kitabu shekhe, yani mwiba umewakaa, wanatapa tapa na kuhangaika.
Kaa kuoni.
Yani mimi kwanza nishakuwa jina langu mimi Yusuf Diwan, wakiliona shekhe vichaa vinapanda kichwani. Mahala popote wakiliona jina la Yusuf Diwan vichaa vina wapanda kichwani.
Vinapanda kichwa.
Unaona tayari mtu anataka kupambana na jina. Ndio nabaini kabisa watu akili zao ni mbovu, sijawahi kuona. Yusuf Diwan kichaa kishampanda. Anaanza sasa kuanza kutanani kupambana na jina la Yusuf Diwan, huyu hajui kitu huyu bana, wewe utaumia bure mzee. Unachanganyikiwa na nini eh? Alafu anasema hajui kitu, alafu anakushughulisha.
Tulia.
Asiyojua kitu anakushughulisha.
Haiwezekani.
Maana yake unabainishia watu huyu anajua, na ndio maana nataka nijaribu kupambana ili nijaribu kumshusha. Allah subhanahu wa ta'ala anazidi kuonyesha sharafu na utukufu wake kwetu inshallah. Sikiliza, mwamba huyu anasema la shakka anna lilwathiqati at-tarikhiyati washahadati almaktuba walmawthuqati ahmiyatun kabiratun fi ma'rifatin wa kashfi alhaqiqati alghaibati au almughibati amdan. Mwamba anasema hapana shaka wala wasiwasi ya kwamba historia iliyo sahihi kabisa na ambayo yenye kutoa ushahidi na iliyoandikwa kwa ushahidi maalum, ahmiyatun kabiratun fi ma'rifati wa kashfi alhaqiqati alghaibati au almughiba, bila shaka ina umuhimu mkubwa kabisa watu kujua historia tena na kadhalika wajue yale ambayo yaliyofichwa fichwa na yale ambayo yaliyovurugwa katika historia amdan, tena kwa makusudi kabisa, ili watu wasijue historia namna ilivyo. Na kuto kujua historia kutapelekea watu wakalaghaiwa, wakadanganywa, lakini kadhalika na wakapokonywa maarifa ya akili zao katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo sasa hawa wahuni hawa masalafi uchwara aka mawahabi wamepotosha sana historia. Lengo la kupotosha historia ni kwa sababu ya kuwaviriga watu akili zao, na ndio mbinu ambayo wanayotumia hawa wahuni wa kisalafi uchwara aka mawahabi. Historia wameipotosha sana katika hali za namna hiyo. Walil asaf, lakini kadhalika na kwa masikitiko makubwa, hili ni genge ambalo limekreatiwa na watu kutoka katika ardhi ya Ulaya pamoja na Amerika. Watu wamecreate hili genge, wakaliandaa vizuri hili genge.
Kaliandaa
Na hata ukisoma katika kitabu kinachoitwa Al-Afai Lyahudi, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ukisoma vizuri katika kile kitabu unaweza ukaingia uoga wa hali ya juu. Al-Afai Lyahud, kuna mwamba mmoja anaitwa Hahamu Abrahamu Shabir. Huyu Hahamu yeye ni kasisi. Ili kasisi la Kiyahudi siku moja limekusanya yani vijana takriban wanafika vijana 3000 wa Kiyahudi. Akasema, anawaambia, anatoa semina, anawaambia katika jambo ambalo tunalotaka kufanya baada ya kuwa tumemaliza ukomunisti, sasa ni wakati wa kupambana na kuumaliza kabisa Uislamu. Sikiliza vizuri hapo ndugu yangu, fungua akili yako. Ili genge ni genge la wahuni, ni genge ambalo limetengenezwa kutoka huko Ulaya pamoja na Amerika kwa lengo la kuja kuleta madhara, kupasua pasua vipande vipande Waislamu, kuwadhuru Waislamu, kuwafanyia madhara makubwa kabisa Waislamu. Katika hali hiyo sasa, kisha akasema cha msingi tunachotakiwa kufanya ili tuweze kupasua pasua hawa Waislamu, lazima tuichane Qur'ani mazqan mazqan, kwa maana vipande vipande hiyo Qur'ani. Sasa kijana mmoja katika wale Mayahudi au vijana wa Kiyahudi walikuwa pale, ambapo mkutano huo au semina hiyo ikiendeshwa na Hahamun ambaye anaitwa Abrahamu Shabir.
Abraham Shabir.
Kijana mmoja akainuka ana jazba, kashika Qur'ani akaanza kuchana chana yale makaratasi pale. Wakati anachana yale makaratasi, yule hahamu akamwambia, katika watu wapuuzi wasio na maarifa wasio na ujuzi ni wewe, hili tendo unalofanya ni tendo gani hili? Akasema na ndo naanza kuonyesha kwa mifano. Akasema nachokusudia kuichana chana Qur'ani sio hivi hivi, wewe unachofanya unachana makaratasi, sio Qur'ani yenyewe. Kuichana Qur'ani ni kuitoa katika vifua vya Waislamu. Ndio anawaambia katika hali za namna hii. Na hapa kuna watu watakuwa ndio wanafunguka sasa masikio yao. Soma kitabu Al-Afai Yahud, joka la Kiyahudi. Basi baada ya kusema maneno haya, tuichane kuitoa katika vifua vya Waislamu. Tunaichanaje? Sikiliza, watu wanapeana mbinu za namna sasa ya kuipasua pasua dini tukufu ya Kiislamu. Kasema jambo la kwanza ambalo ili tuitoe katika vifua vya Waislamu, udkhulu fi manahijihim. Nyinyi vijana, nyinyi wa Kiyahudi, nyinyi ingieni katika manhaji za Waislamu, someni Uislamu harfiyan, kwa maana usomeni Uislamu nje ndani, hakikisheni mnaujua kwa ufasaha wa hali ya juu. Kisha baada ya kujua tunafanyaje? Msikilize, hahamu anatoa sasa maelekezo ya namna gani watu wataingia kwenda kupasua pasua Uislamu.
Uislamu,
Soma Al-Afai Yahud utabaini haya, yani yatakutoka machozi pindi unapoliona genge hili la masalafi uchwara, wazi wazi kabisa utabaini hili limekreatiwa maalum kwa ajili ya kazi maalum. Ndio maana hakuna mtu anayejua ila wao, hakuna mtu aliye mkweli ila ni wao, hakuna mtu ambaye bila shaka anakwenda katika misingi ila ni wao. Ni creator ambaye amelicreate hili jambo liwe katika utaratibu wa namna hiyo, naye ni Myahudi katika mazingira haya. Haya, akawaambia wale vijana waingie katika manahiji za Waislamu, wasome Uislamu vizuri kabisa, yani wasome fiqhi, wasome usulul fiqhi, wasome kila kilicho ndani ya Uislamu.
manahiji za Waislamu
Tena wasisome kwa maana ya kusoma tu, wasome na waujue vizuri. Kisha tukishasoma, wanauliza sasa wale vijana, tukishasoma tunafanyaje sasa ili kuweza kupasua pasua Uislamu? Akasema sababu ya msingi ili muweze kupasua Uislamu baada ya kusoma ni kupotosha maana halisi za aya zilizo ndani ya Qur'ani na kupotosha maana halisi za hadithi za Bwana Mtume na hata baadhi ya maana halisi ya maneno ya wana wa vioni. Kwa hiyo wakapewa kazi, wakasema Tukisema tuifute baadhi ya aya, Waislamu watashtuka haraka sana. Tukisema tufute baadhi ya hadithi, Waislamu watashtuka haraka sana. Cha msingi tuziache aya za Qur'ani zibaki vile zilivyo, tuziache hadithi za Mtume zibaki hivyo zilivyo, tuyaache maneno ya wanawavyoni yabaki hivyo yalivyo, lakini tunachofanya sisi ni kupotosha ule ufahamu katika aya na kupotosha ufahamu katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad Haya tunapotoshaje?
sallallahu alayhi wasallam.
Wakateua maneno 19 ambayo hayo maneno 19 ndiyo maneno ambayo wataanzia kuanzia hapo katika maneno hayo kupotosha umma na jamii. Vijana wa Kiyahudi 3000 wanapewa mkakati maalum wa kutengeneza Uislamu mpya ambao Uislamu huo utakuja kupasua pasua Waislamu vipande vipande. Vuta picha hiyo, angalia genge hilo la Kiwahabi ambao wanaojiita masalafi uchwara. Je, njia hizi ndizo wanazopita au tofauti? Sema mwenyewe hapo ndugu yangu. Bila shaka kama utaacha akili yako huru, wallahi namuapa Allah, utaona kabisa hili ndilo lile genge lililokreatiwa na hawa Mayahudi kwa kazi maalum katika kuyafanya haya. Wana Uislamu wao mpya kabisa ambao sio ule wa Bwana Mtume Muhammad, wa kwao ni mpya kabisa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwani hata baba yao sikasema maneno hayo Muhammad Abdul Wahhab, fa inna hadhihi almas'ala la ya'lamuha au la ya'rifuha aktharu sahaba. Si anasema masala haya ya tauhidi, masahaba wengi sana hawakujua tauhidi. Yani masahaba wako na Bwana Mtume, ye hawakujua tauhidi, kaja kujua Abdul Wahabi na wahuni wenzake ndio amekuja kujua tauhidi.
Hawakujua genge
Sahaba wa Bwana Mtume hawakujua, si kitabu chake kitabu tauhidi ndio kaandika hayo.
andika
Kwani tunamsingizia? Si mambo yako wazi kabisa kwamba watu masahaba wengi hawakujua tauhidi.
kuijua tauhid,
Aliyojua tauhidi ni yeye na genge lake la Kiwahabi wanaojiita masalafi uchwara. Si uhuni huo? Sikutuletea Uislamu mpya ambao haukuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammad.
Uislamu mpya Sallallahu alayhi wasallam.
Kama sahaba hawakujua tauhidi, walikuwaje Waislamu sasa? Manake kama hawakujua tauhidi, manake hao sahaba hawakuwa, si tatizo hili.
Waislamu
Sasa ni kile kizazi cha Abrahamu Shabir ambaye ametoa semina pale ili watu wafanye hayo wanayoyafanya.
Shabir
Lakini kuna mzizi na silsila. Miongoni mwa hayo wakachukua zile silsila za Dhul Khuwaisara At-Tamimi ambaye amesimama mbele ya Mtume na kumwambia taqillah ya Rasul ya Muhammad, mche Mungu ya Muhammad. Si ndio walivyo hao? Ni nani anayejua? Utasikia juu yule, kama jinsi yule nani Dhul Khuwaisara alipomwambia Mtume mche Allah, manake wewe Mtume hujui ucha Mungu, si mcha Mungu wewe. Kwa hiyo ukimwona mtu anamuelekeza yule hajui kusoma, yule hana elimu, yule ni Dhul Khuwaisara. Hao wapo katika silsila hiyo mpaka wanakuja kukutana na Abrahamu Shabir, mpaka semina inakaliwa, vijana wanakwenda kusoma Uislamu wa Kiyahudi, na sasa wanatawanya kutengeneza Uislamu, yani modern Islam, Uislamu mpya wa namna nyingine kabisa.
mpya.
Amka ndugu yangu, utaingizwa katika Uyahudi ukiwa unahisi kwamba ndio upo katika Uislamu. Hii ni hatari sana. Haya maneno ambayo waliochagua Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan ni maneno ambayo kuanzia kwa maneno hayo ndipo panapoanzia kupasua pasua Uislamu, ndipo panapoanzia kutoa heshima kati ya dini, ndipo panapoanzia kila mtu kuvunjiwa adabu, kuvunjiwa heshima.
Ya Allah
Maneno hayo ni kama yafuatayo. Likateuliwa neno la kwanza ambalo si jingine ni neno la bid'a, likapotoshwa ufahamu wake. Kisha likateuliwa neno sunna, likapotoshwa ufahamu wake. Kisha likateuliwa neno batil, likapotoshwa ufahamu wake. Kisha likateuliwa neno haramun, likapotoshwa ufahamu wake. Yakateuliwa maneno 19. Sasa baada ya haya maneno, sasa kuanzia katika maneno hayo ndipo panapoanza kirusi chenyewe cha kuja kupasua pasua Waislamu na kuharibu dini tukufu ya Kiislamu. Soma katika joka la Kiyahudi Al-Afaili Yahudi utabaini haya. Kwa mazingira hayo sasa wakajipachika watu kujimilikisha sunna zipo kwao, alafu wakati huo huo wakajipa uhakimu kuwahukumia watu wengine bid'a zipo kwa wengine. Unaona ufahamu jinsi ulivyokuja kupotoshwa. Leo ufahamu waliokuwa nao Al-Imamu Shafi'i katika neno la bid'a ni tofauti na ufahamu ulio kwa hawa masalafi uchwara.
Shafi'i Salafi uchwara
Pandikizi la Mayahudi, vijana 3000 wa Kiyahudi waliotawanywa katika, yani walioingizwa katika kuisoma Uislamu kisha wakatawanywa kupotosha maana halisi ya maneno ya Mwenyezi Mungu na maana halisi ya maneno ya Bwana Mtume Muhammadin.
sallallahu alayhi wasallam,
Ndo tabu hii ambayo iliyokuwepo kwa sasa duniani, fitna mbaya ya hawa masalafi uchwara aka mawahabi.
Mawahabi
Yani ufahamu wa neno bid'a kwa wale madhahibil arba'a, maimamu wote wanne, imepotoshwa na hawa masalafi uchwara.
wanne uchwara
Wewe fuatilia vizuri, kuna watu watakuwa sasa baada ya kusikia habari hizi sasa watakuwa wanashtuka, lakini ni wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaangazia nuru. Sio kila mtu atashtuka. Wale ambao shavirigwa wakafunikwa funikwa watabaki hivyo hivyo na watabaki na matusi yao.
baki hivyo hivyo,
Lakini kuna mtu mwingine atasema, lakini shekhe anachokiongea hiki ni kitu sahihi, kwa sababu hata nikiangalia mwenendo wa genge hili la masalafi uchwara ndio huu anaongea shekhe. Sasa ukiona unaanza kujiuliza hivyo, wallahi mshukuru Allah, anataka kukutoa katika genge hilo. Wewe ujiulize, hakuna anayejua dini ila ni wao, hakuna aliyosoma ila ni wao, hakuna aliyo katika njia iliyo sawasawa ila ni wao.
ni wao tu,
Nyinyi ni kina nani? Basi nyinyi manabii kina nani sasa nyinyi? Alafu unaambiwa kwamba hakuna yoyote mwenye ilmu na wewe unaamini hivyo. Basi wewe una matatizo ya akili kama unaaminishwa ujinga alafu na wewe una.
Ni hatari uliochakaa.
Lakini hawa mimi siwashangai, wameaminishwa Yusufu Diwani atakimbia studio, na bado siku zote wanatuona tuko studio, alafu wanaamini kwamba kule kutuona tuko studio ndio kukimbia kwenyewe.
Studio studio.
Ni watu sasa hawa si watu wa kuwarehemu kabisa, washajifia hawa. Ni watu wa kuwarehemu, washajifia, kuwachomea ubani kabisa.
Hawa watu wala yani wala
Allahumma ighfir lahum warhamhum waj'al maskanahum fi nari fil jannati ya nini, waj'al maskanahum fi nari, watiwe motoni tu hawa watu wa hovyo kabisa.
fil janna nari
Eti unaaminishwa sasa, wewe mwenyewe unaona kwamba atakimbia, nilisema atakimbia, na wanaona tuko studio.
natoka studio na vipindi vyetu vyote vinafanyikia studio
Na hata kama ikiwa mandhari sio ya studio, hata tukiwa tuko nje, si tuna rekodi. Shida nini sasa?
popote tulipo nipo studio
Eti jitu linashindwa kuelewa lengo sio studio, lengo ni ujumbe unaotakiwa kufika ufike.
ni kufikia ufike.
Nilikwambieni, naona amerekodia kwenye gani, nilikwambieni atakimbia.
Aya,
Eti huyu ndio mtu ambaye anaonekana na maarifa makubwa huyu. Wallahi hii ni hatari sana.
watu wana hatari sana.
Wallahi ni hatari al-akhi. Sasa anakuja haraka haraka. Yaqulu al-mu'arrikh an-Najdi Hamadu al-Jasir, anasema mwana historia wa Najidi, maana yake wao huyo wa kwao kule kule kwao, washahida shahidun min ahliha, na anayetoa ushahidi ni huyo huyo aliyo ndani ya genge lao hili la Kiwahabi.
Ni huyo huyo genge hilo
Anasema nini? Anasema inna kathira man katabu fi tarikhi aljazirati alarabiyya fi hadha alqarni wa fi tarikhi an-Najd ala wajhi alkhusus hum min ajanibi anha. Anasema hakika wengi ambao walioandika historia ya ukweli na iliyo sahihi kabisa katika nchi ya Jazirati al-Arabi fi hadha alqarni, katika karne hii, wa fi tarikhi Najdin, na katika historia ya Najidi, ala wajhi alkhususi, tena katika aina maalum kabisa iliyo ya ukweli, hum min alajanibi anha, ni wale ambao bila shaka walioachana na huo usalafi uchwara au wasiotokana na ule usalafi uchwara.
uchwara uchwara
Aliyo katika genge hilo anakiri ya kwamba walioandika ukweli wa historia ni wale ambao hawamo ndani ya genge hilo, ishara ya kwamba wengi walioandika wakiwa ndani ya genge hilo wameficha na kupotosha mengi sana katika historia.
genge hilo historia
Wa maa hadha, pamoja na haya, falam taslum tilka almasadiru tarikhiya shahiha hiya aidan min alabathi waltazwiri waltahrifi walbitri. Anasema pamoja na hayo Haizikusalimika vile vyanzo vya kihistoria, tena historia yenyewe mbaya na inayochukiza, minal abath, kutokana na michezo ambayo watu wamezichezea nini historia.
Historia.
Yani watu wamechezea chezea historia, watazwiri, na wakaingiza mauongo humu katika historia. Wanakuambia kwamba hivi ndivyo alivyoishi sahaba, waongo wakubwa. Hakuna sahaba hata mmoja eti hawa masalafi uchwara wanaishi vile alivyoishi sahaba. Hakuna hata mmoja katika masalafi uchwara. Hawa wanaishi vile alivyoishi Hahamu Abrahamu Shabiri pamoja na timu yake iliyotumwa kwa lengo la kuja kuharibu Uislamu.
Shabi.
Ndio maana utaona ufahamu wa neno bid'a kwa hawa masalafi uchwara ni tofauti na ufahamu wa neno bid'a kwa wale salafu salihi, ambao bila shaka ukiangalia immatul arba'a, wale viongozi wanne na wengineo katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin, wao ni tofauti ufahamu wao.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wao wana ufahamu wa Abrahamu Shabiri Myahudi, ndio wana ufahamu huo.
Shabir.
Alafu wanakuambia hii ndio manhaji yenyewe iliyokuwa sawa sawa. Manhaji ya kwenda wapi? Kwenda kwa Uyahudi. Lazima watu wawe makini katika suala hili.
Kwa wao shekhe lazima waseme hiyo ni manhaji sahihi, kwa sababu wanatoka wanaufata uwasilia wa uasisi wa dini lao hili.
Sah. Sahihi kabisa.
Kwa hivyo ni ufahamu wao sahihi kwa dini lao hilo la Wahabi na huo salafi uchwara. Kwa kwamba wanamfuata yule muasisi baada ya kuandaa, sasa wanatembea katika mafunzo rasmi yaliyoanzishwa na huyo Abraham Shabir.
Sahihi. Sahihi. Abraham Shabir.
Kwa hiyo wao wanaona kwamba kwa usahihi wa jambo lao ndio hivyo wanavyosema wao.
Sah. Ndio hatari. Ndio maana tunawaambia siku zote, akija salafi uchwara akakwambia hii ni kwa kitabu na sunna, muulize kitabu gani na hiyo sunna unasema ni sunna gani?
Gani? Sunna
Sunna ya Mtume au sunna ya Abrahamu Shabir na mwana wenzake au kina Abdul Wahabi na wengineo?
Shabir jopo lake Wahabi na wengine wengi.
Je, ni hiyo? Kwa sababu asije mtu akuchomekea ukaisi anaongelea Uislamu, kumbe yeye anaongelea Uyahudi. Alafu wewe anakuwekea papazia kwamba huu ndio Uislamu wenyewe, kumbe Uyahudi. Kuwa makini sana wewe ndugu yangu, na ndio maana utaona mambo mengi sana wao ni watu wa kupinga tu. Kwa sababu gani? Uislamu ni kitu kingine na hicho alichoanzishiwa na kina Abrahamu Shabir, kina Dhul Khuwaisara na wengineo, ndio hicho kinachokwenda sambamba na hayo waliokuwa nayo hivi sasa wanayokwenda nayo. Kwa hiyo ndugu zangu, amka, amka ndugu yangu. Wakachezea chezea historia, wakaweka mauongo wa tahrifi wal bitir na kukengeuka kengeuka katika mambo na kuchanganya changanya majambo. Ndivyo walivyo hawa. Katika watu wanaongoza kuchanganya changanya yaliyo katika dini ni hawa wahuni hawa. Kwa sababu wametengeneza modern Islam, kwa maana Uislamu mpya. Na ule Uislamu mpya sasa, kwa sababu watu hawajajoin na kujiunga katika Uislamu wao mpya, lazima wawaone kwamba wale hawako sawa, kwa sababu wao wapo katika Uislamu mpya ambao umetengenezwa na Wayahudi kwa lengo la uhuni wao katika hali za namna hii.
Sawa.
Tena watazwiri almakshuf, lakini kadhalika na wakafanya mengi katika masala ya uongo uongo. Baadaye ukaja ukadhihirika, watu wakajua huu ni uongo ambao umechomekwa katika dini tukufu ya Kiislamu. Lakini wameyafanya hayo kwa sababu gani? Liagharadhi siasia, kwa sababu ya malengo ya kisiasa.
Kisiasa,
Kwa hiyo mtu yote ukimwona tu anakwambia mimi ni salaf, basi bila shaka we tambua kabisa huyu ni Wahabi na huyu ni mwanasiasa wa kawaida kabisa.
siasa wa kawaida
Ni mwanasiasa wa kawaida. Kwa sababu kukreatiwa hili genge limekreatiwa kama siasa, liagharadhi siasia, kwa sababu malengo ya kisiasa, tena maarufa yanayojulikana kabisa, wala si kwa malengo ya dini.
ni siasa kwa malengo ya siasa na si malengo ya dini. Julikana kabisa
Na ndio maana utaona wasiokuwa wao lazima wawatuhumu sana, lazima wawatukane sana, lazima wawape majina mabaya mabaya sana. Kama unavyoona hapa kwetu CCM na Chadema, Kafu, ACT, NCCR na vyama vingine, kila chama na Chauma, kila chama kinakanyaga chama kingine na kuwaona kwamba wale hawana lolote.
Chauma,
Ndivyo lilivyo genge la masalafi uchwara.
uchwara,
Acha akili yako huru ndugu yangu, tuliza akili, utabaini haya katika genge hilo, na baada ya kuyabaini haya chukua hatua. Unapigwa, watu wapo katika kujitengenezea mzigo, ruzuku zinakuja katika mavyama haya yanaitwa masalafi uchwara, mavyama tu ya kawaida haya.
fedha katika chama
Sasa hapa linaweza likaja jitu lenye akili mgando, linasema Yusuf Diwan anajichanganya, Mara anasema ni chama cha siasa, mara anasema imeanzishwa na Wayahudi, mara anasema ni tawi la Ukatoliki, mara yani, unajua hii ni akili ndogo sana.
Mara siasa. Mara tawi la Katoliki.
Kwani hata Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasemaje? Anasema mwanadamu ameumbwa kutokana na nini? Sehemu ya kwanza akasema kutokana na udongo. Sehemu ya pili akasema kutokana na pande la damu.
Sehemu ya pili la damu.
Sehemu ya tatu akasema kutokana na manii ya khruju min baini sulbi wa taraib.
Maji yanarudi. Wataraib.
Basi ili mradi katika kila sehemu, sehemu nyingine akasema mudgha, sehemu nyingine akasema alaqa. Kwa hiyo sehemu zote hizo nataka kusema kwamba Mwenyezi Mungu akosea. Lengo ni lile lile moja, na mahala panarudi pale pale pamoja, kwa sababu creator huyo alio create haya masala Yahudi, lakini ndani ya Uyahudi kuna mkono wa Mkristo, na ndani ya hili genge kuna malengo ya kisiasa.
Ni moja tu. Kristo. Siasa.
Kwa hiyo tukisema ni wanasiasa tuko sawa, tukisema ni tawi la Ukatoliki tuko sawa, tukisema hawa ni Mayahudi tuko sawa, wala hakuna tatizo katika hilo.
Tuko sawa. Tuko sawa.
Ni pale unapochagua uite kwa jina lipi, basi ndio kitu kiko hivyo.
Gani basi? Yaani kinachobadilika ni kuita tu jina, kwamba kuna wakati kwa namna tukizungumza utamwita kwamba huyu ni Mkatoliki wa kawaida, lakini kwa hichi tunachokifanya sasa hizi utamwita huyu ni mwanasiasa wa kawaida.
Sahihi. Sahihi. Shekhe, ukienda katika vita ya msalaba, hawa si ndio waliwasaidia Wakristo? Hawa ndio walikuwa bega kwa bega na Wakristo. Wakati huo utawaita kina nani?
Ni Wakatoliki tu.
Unaona kazi hiyo. Haya, tukija katika creator alio create hili genge alikuwa ni nani? Myahudi.
Myahudi,
Wakati huo ukitaka kuwaita wanawahitaji.
Wayahudi tu.
Lakini kadhalika malengo ya hili genge ni nini? Siasa.
Siasa, wanasiasa.
Wakati huo unawaita kina nani? Sasa shida inakuwa iko wapi? Sasa mwenye akili ndogo anajichanganya mara kadha.
Yaani
Yaani akili ndogo sijawahi kuona hawa watu jinsi walivyo.
unajua shekhe, kuna kitu ambacho watu wanatakiwa wafahamu kwa wepesi sana. Yaani kinachofanyika kwa mawahabi au masalafi uchwara hawa ni kama tunavyoona atom. Atom ina small particle nyingi sana ambayo inatengeneza hiyo atom kuwa atom kama unavyoiona.
Sah. Sahih.
Maana yake sasa haimaanishi kwamba atom isimama ikawa ni atom tu.
Tayib.
So hivyo ina vilivyopeleka patikana zile chembe chembe zikaungana ikapatikana kitu fulani.
Sahih. Juziyati zile. Sah.
Na ndio maana pale kuna sehemu ndio sasa bonding and nomenclature, maana inatakiwa vitu viungane kipatikane kitu hichi kimoja.
Naam.
Kwa hiyo ukiona siasa ni Wahabi huyo huyo, ukisema bwana mwanasiasa huyo Wahabi huyo huyo, ukiona bwana huyu mtela Katoliki ni Wahabi huyo huyo, ukiona bwana Myahudi ni Wahabi huyo huyo.
Sahih. Sahih. Ni Wahabi huyo huyo, sahihi kabisa.
Habadilika tu kutokana na mazingira na wakati, basi anajaa kwenye mfumo.
Sahihi kabisa. Sasa si sawa kama vile ukisema wana huyu ni madakhila ndo salafi uchwara huyo huyo, ukisema huyu ni hizbi ni salafi uchwara huyo huyo, ukisema huyu ni hizbi ni nani?
Huyo huyo huyo, jadida, jadida huyo huyo, jadida msalafi uchwara huyo huyo.
Jadida ni salafi uchwara huyo huyo, na kinachobadilika. Hatari sana. Anasema au liaqdi nafsi shakhsiyatin au qabiliyatin au siyasia. Kwa sababu hiyo sasa huwa wana aqidi nafsi, yani mafungamano ya kiupungufu wa kibinadamu. Kanuni ya hawa watu walivyo, binadamu sahihi ni wao na binadamu wasio sahihi ni wasio katika genge lao.
Dua lao
Ndivyo walivyo wa masalafi uchwara.
sahihi.
Ukisoma katika kitabu kinachoitwa Alwajhu Lhaqiqiyu Lilyahudi cha Dr. Abdul Aziz Shanawi, hawa Mayahudi wao wanasema walikaa kikao na Mungu siku moja, wakamuuliza Mungu wakasema, limadha khalaqta khalqan ghaira shu'bika almukhtar, wewe Mungu wewe, kwa nini umeumba viumbe wengine, yani watu wengine wasiokuwa Wayahudi? Mayahudi hao wamekaa na Mungu kikao, wanamuuliza maswali, Mungu awajibu. Sawa, kwa nini umeumba watu wengine wasiokuwa Mayahudi?
Wayahudi
Sikiza majibu ya Mungu, anawajibu litarkabu ala dhuhurihim watamtasu dimaahum watukhli diyarahum wahalumma jara wa kadha wa kadha. Anasema sababu hasa ya kuwaumba watu wengine ni nyinyi mpande juu ya migongo yao mkijisikia kupanda. Yani fanyeni kama wanyama ambao mnaweza mkawatumia jinsi mnavyotaka.
yani wanapokea majibu sasa kwa mujibu wao.
Sahihi kabisa, unapokea majibu kutoka kwa Mungu. Lakini kadhalika watamtasu dimaahum, na muweze kumwaga damu zao. Mkijisikia kutoa kafara, mkajisikia kufanya lolote, waueni tu hawa, ndio watu wa kumwaga damu. Ndio maana nimeumba wasiokuwa nyinyi.
Manake wanajiona kwamba Mayahudi wao ni bora zaidi kuliko mtu wa aina nyingine yoyote, kama jinsi ambavyo ilivyo kwa hawa masalafi uchwara aka mawahabi.
Yoyote. Uchwara
Wao ndio watu wanavyojiona kwamba wao ni watu bora zaidi kuliko wale ambao wako nje ya genge lao. Si ndivyo jinsi walivyo? Uyahudi typical ule ule tu Uyahudi.
typically.
Na hata Qur'an imeripoti hivyo. Mayahudi ndio wanasema qalat alyahud laysat an-nasara ala shay. Mayahudi wanasema manasara hawana lolote. Wa qalat an-nasara, na manasara na wanasema Mayahudi hawana chochote. Hali ya kuwa wote wanasoma kitabu, lakini mwisho Mungu anasemaje? Tilka amaniyuhum, hizo ni imani zenu tu, shenzi nyinyi. Mwenyezi Mungu anasema, anaambia hakuna ukweli katika hilo. Basi ndio hivyo hivyo jinsi ambavyo masalafi uchwara aka mawahabi wanasema wao ni bora kuliko kundi lingine la aina yoyote. Kwa hali hiyo sasa, njia ni ile ile ya Mayahudi ndio wanayopita wao kujiona wao ni bora kuliko kundi lingine. Mungu akatoa majibu akasema, hebu acheni upuuzi wenu, hiyo ni imani yenu na haiko hivyo mnavyofikiria nyinyi. Mungu huyo ndani ya Qur'ani anasema maneno haya. Sasa bado wewe utaendelea kukaa katika genge hilo?
Genge hatari.
Amka ndugu yangu, hili ni genge hatari. Hakuna Uislamu hapo, hapo kuna Uyahudi kwa 100% uliojificha na kutengeneza pazia inaonyesha kama kuna Uislamu, lakini kiuhalisia kabisa kabisa wa genge hili ni Uyahudi tu na hakuna kitu kingine.
Wa kawaida.
Namaliza sentensi hii al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan. Lakini kadhalika au siyasiyati yuani minha man qama bitilka al-amaliyati al-jabbana almunhaja min bitri lilhaqaiqi wataghibi alhaqiqa wa tamsi alwaqai altarikhiyati almarufa. Lakini anasema na miongoni mwa yote hayo ni matendo ambayo bila shaka ni matendo ya ajabu, almunhaja, yaliyotengenezwa kuwa kama manhaji. Angalia haya matendo ya kisiasa ni matendo yaliyotengenezwa kuwa manhaji min bitri lilhaqaiqi, kwa lengo la kuficha haki na ukweli namna ulivyo walivyo hawa wahuni hawa, wataghyibi lhaqiqa, na kutokomeza kabisa uhalisia wa historia, wa tamsi lwaqai altarikhiyati lmarufa, lakini kadhalika na kuvuruga vuruga uhalisia wa kihistoria unaotambulika na kujulikana. Ndivyo jinsi walivyo hawa. Wal ahdathi almuhimma, na kupoteza kabisa yale matukio muhimu kabisa, lighayati fi nafsi Markhan hadhihi almarrat wa laysa fi nafsi Yaqub. Wa mimma la raiba fi anna ala suudi hum min aladdu a'dai alhaqiqa, na hapana shaka wala wasiwasi ya kwamba familia ya Al Saudi ambayo ndio ilikuwa bega kwa bega na muhuni Muhammad Abdul Wahhab alioanzisha hili genge la mawahabi linaotafuna Uislamu. Ni hatari sana. Anna ala Saudi, ya kwamba Alu Saudi hum min aladdi a'dai alhaqiqa, hao ni katika maadui wabaya mno walioficha wakavuruga wakapotosha potosha ukweli wa mambo namna jinsi ambavyo ulivyo. Wa ashaddu khusumi lilkalimati sadiqa, na ndio yani mgomvi wa kwanza kabisa wa maneno ya kweli. Sasa huyu kaisha wafunza haya, leo nitaishia hapa. Huyu kaisha wafunza kwamba yeye ndio mgomvi wa ukweli.
Ukweli.
Maana yake kweli yoyote atakayesema asio katika genge la masalafi uchwara aka atalafiyatul wahabia, watabadilisha, badala kuwa wao ndio waongo namba moja, watabadilisha yule fulani, wale kina fulani waongo sana wale. Kwa sababu gani? Ni taaluma, ni darsa, ni somo ambalo tayari walishasomeshwa, kwa sababu wao ndio maadui wa ukweli siku zote, kwa kuwaviriga watu na kuwapachika watu kwa wale ni waongo, wakati kiuhalisia na ukweli masalafi uchwara aka mawahabi hao ndio mababa wa uongo duniani katika kuficha ukweli, kuvuruga vuruga ukweli na kumtumikia Yahudi. Wanajua au wasijue, wapo katika tenda maalum la kumtumikia Yahudi na mishahara inakuja katika magenge yao. Hii ni hatari sana.
Hatari kubwa sana.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan. Kwa tunaendelea na kipindi chetu Uwahabi, habari zenu Tunazo.
Tunazo.
Wahabi ni tawi la Ukatoliki. Makubwa yanakuja kwa leo, nondo zitakazoanzia kuanzia hapo ndio patamu zaidi. Twende sambamba, akhil karim
Mimi nikwambie tu usikose kufuatilia vipindi vyetu vya habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki ndio kipindi ambacho kiko mezani, lengo kubwa kutaka watu wafahamu historia ya kweli kabisa, uanzilishi wa Uwahabi, lakini pia na kubadilishwa jina kuwa masalafi, ambao kwa sasa ni masalafi uchwara tu. Masalafi wa kweli hawapo kabisa, wao tayari wamekwisha ondoka toka zao, toka karne ya tatu ndio ilikuwa karne ya mwisho katika wale masalafi wa kweli kabisa, lakini hawa ni masalafi uchwara.
kabisa.
Ndio maana katika masalafi uchwara wao wametengeneza chama cha siasa. Ndani ya usalafi wao umegawanyika zaidi ya masalafi isipungua makundi 10 kama sio 10 na kadhalika na kuendelea.
La, yapo makundi mengi sana ya masalafi uchwara, mengi mno, na kila kundi linajiona lenyewe ndio la peponi na lingine linaonekana kwamba acha kwamba wale walio nje ya makundi yao wenyewe kwa wenyewe kwanza, walio katika kundi hilo walivyopasuka pasuka, ishara ya kwamba hamna haki humo.
Yapo makundi mengi sana na ni bora kuliko kundi lingine.
Hakuna haki kabisa katika hayo magenge. Walivyopasuka pasuka wenyewe kwa, acha kwanza wale walio nje ya wao walivyopasuka pasuka wenyewe kwa wenyewe ni tatizo kubwa sana, na kila genge katika mpasuko yao linaona genge lingine limepotea na ni jitu la motoni na haipo katika haki.
Wao kwa wao.
Ni watu sawa
Yani tunasema kwamba usalafi uchwara aka Uwahabi ni chama cha siasa ambacho kinasema kina civil war, kina vita ya ndani kwa ndani ya wao kwa wao, kwamba hawa wanapata sana kuliko wao, na yote hii wanataka ruzuku ionekane yeye ana watu wengi, ruzuku ije kwa wingi, lakini pia mwingine anataka kuonekana na mimi pia na watu wengi, ruzuku ije kwa wingi, kwa sababu ni chama kinatumikia ili kuweza kutoa majibu kule palipoagizwa.
kwa wao, ruzuku. Sawa.
Maana yake sasa, wewe hapo ulipo tumia akili ya kawaida tu, tumia akili timamu ili uweze kufahamu ili swala namna ambavyo lilivyo, na tumia vipindi hivi kwamba viwe ni sehemu ya kukupa nafasi kukaa chini ukatafakari, ukafuatilia na ukabaini ukweli na uchukue hatua. Ndio kitu pekee ambacho kinaweza kukusaidia. Kumbuka kipindi chako mezani ni habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Tunakwenda kwenye historia ambayo huenda wewe hapo ulipo haujawahi kuipata. Historia hii utaipata hapa hapa katika studio zetu za Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Na awali ya yote, ofisi yetu iko hapa Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo kwa hiyo ambaye unaweza kuwa na maradhi ya aina mbalimbali ikiwemo maradhi ya tezi dume yanakusumbua, basi unaweza kupata dawa madhubuti mno ambayo ina 98% ya kuweza kumaliza ugonjwa wako kikamilifu kabisa. Kwa yule ambaye tayari ameshakuwa na kansa ya tezi, pia nafasi ya kuweza kurejesha afya yako bado ipo. Lakini pia kuna watu ambao wana maradhi ya macho, kwa maana ana maradhi ya macho yani ya hatua zote, una maradhi ya trachoma, glaucoma, lakini pia jicho kavu, lakini pia kuna mtu ana maradhi ya pressure ya macho, lakini pia mtoto wa jicho, fursa nafasi bado unayo ya kurejesha uono mzuri kabisa wa jicho lako, lakini pia kuondoa vimvuli, kuondoa kiza, kuona katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Fursa hiyo bado unayo. Lakini pia tunayo mafuta ambayo ni madhubuti sana kuna kushambulia hasadi, vijicho, zaituradi. Hiyo ni zaituradi, maanake haina mahala hapo itakaa isipokuwa uchawi utakimbia, mashaitani wataondoka, lakini pia hasad na vijicho vitakuepuka, na zaidi kutengeneza nuru, lakini pia kutengeneza mvuto baina ya watu na kufanikisha majambo yako. Ili kuweza kupata hiyo, basi ni hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini. Lakini pia na yule ambaye ndugu yangu baba ambaye nyumbani kwa shindwa kunguruma vizuri, bado fursa na nafasi unayo. Ipo dawa madhubuti sana ambayo inaitwa mkono wa Idi. Mkono wa Idi inatakiwa pale nyumbani usalimie ukiwa na nguvu, lakini pia ukiwa imara na mkakamavu, ili kuliendea tendo la ndoa haswa linavyotakiwa, kwa sababu kuna mtu mwingine akienda mara moja ndio shughuli imeisha, atatafutana na kesho. Kesho yenyewe pia kwa kubahatisha kweli kweli, hiyo akiipata nashukuru Mungu. Mwingine anakaa wiki nzima hata kubahatisha habahatishi kabisa, maana elekea kuwa yope. Sasa mkombozi unaye ni mkono wa Idi, unapatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini. Cha kufanya, namba hizo hapo, tupigie simu Utaweza kusikilizwa, utashauriwa, utapewa mwongozo vipi unaweza ukaipata dawa yako madhubuti kabisa ili kuweza kujinasua dhidi ya mtihani na maradhi ambayo uko nayo. Tupigie simu kawaida, tupigie simu kwa WhatsApp, tuma message ya kawaida, tuma message kwa WhatsApp, utasikilizwa, utashauriwa, utapewa mwongozo ulio bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Mkono wa Idi namaanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
We mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu katika kufanya kuwa imara, kurudi kuwa imara zaidi.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake.
Wale kina dada ambao hawafurahii tendo la ndoa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi.
Unaweza kusafiri kutoka hapa tulipo na ukasafiri popote katika mkoa wowote, lakini unaweza kusafiri katika nchi yoyote duniani maadamu huduma za DHL zinafika katika hali za namna hii. Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Wewe ambaye unatamani kufika kwa shehe hapa Kizuiani, ramani ni moja tu kwa wale ambao wanatokea mjini, yani hapa namaanisha Manzese, Kariakoo, Ilala na vitongoji vyake. Basi ukishuka hapa Kizuiani, upande wako wa kushoto ambao unashuka hatua zake mbili tatu, ndipo ambapo unapofika moja kwa moja kwa Shehe Yusuf Diwani. Lakini pia kwa wale ambao wanaotokea Mbande, Kisemvule, Mkuranga, kule kote Chatembo na vitongoji vyake, unataka kufika kwa shehe, basi upande wako huo huo pia wa kushoto ambao unashuka, vuka barabara, utavuka barabara, ndipo ambapo utaiona barabara nyingine ambayo inayokwenda mtaa wa Jeshini. Hapo ndipo ambapo utaiona barabara ya Jeshini, utatiririka nayo taratibu. Baada ya hapo utaona nyumba nyeupe yenye nakshi yenye kupendeza, hapo hapo gonga tu hodi, utakaribishwa. Sheikh Yusuf Diwani anapatikana Kizuiani hapa hapa Mbagala. Kwa mawasiliano zaidi
Unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba.
0712 31 62 22 au 0756 634277.